Na pia tupo kumwombea Baba Askofu ili apate pumziko la milele na pia kuombea jimbo letu liweze kupata askofu. Karibuni sana ninyi nyote. Mungu aendelee kutubariki na kutulinda na kutuongoza katika ibada hii, tuweze kuusikia uwepo wake nasi tuingie katika uwepo wake. Nipende kumkaribisha tena msimamizi wa jimbo letu atuongozee ibada yetu. Tusimame.
Ndugu zangu wapendwa, kabla ya kuanza ibada yetu, tumkumbuke Baba Askofu wetu Anthony Banzi na wapendwa wetu wote, mapadre, watawa na waamini ambao wametutangulia. Tukae kimya kidogo. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mno kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ninakuomba Maria mwenye heri, malaika na watakatifu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni.
Duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba mwenye Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Keti tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, sura ya 29 aya ya 10 hadi ya 16. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani Na watu wangu ni nani hata